Simba! Simba! Mwenyekiti wa kanda, viongozi wa matawi wote ambayo mpo hapa, msemaji wetu pamoja na viongozi wetu wengine wa klabu mliopo hapa, tawi la Simba Burudani pamoja na wanasimba wote na wanachama wa Simba Burudani. Simba! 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 Asanteni sana. Tunashukuru kwa kuweza kutupokea mahali hapa. Tuwaambie tu kwamba mambo yote yako sawa. Tumejipanga vizuri kama mkoa, matawi yote yako vizuri kwa ajili ya kuisubiria siku yetu muhimu kabisa ya kesho, na ninaamini kwamba mko tayari kuhakikisha kwamba kesho tunakwenda kuivusha timu yetu kwenda Champions League. Si mko tayari? Afe mwizi, afe mlinzi, afe mchawi, afe mganga. Lazima kesho tuende kufanya maajabu. Sitakuwa mzungumzaji sana, lakini tunashukuru kwa ukaribisho mzuri, tunashukuru kwa hamasa. Naomba nimkaribishe ndugu James Leonard azungumze machache, alafu tutakwenda kumkaribisha msemaji ili aweze kusema na sisi. Karibu.
Simba, Simba. Kama alivyotambulishwa, naitwa James Leonard, mwenyekiti wa tawi la Simba Sports Arusha Terminal, mahali ambapo press conference ilifanyika jana kwa heshima kubwa ya klabu yetu. Lakini kubwa ambalo nipende kusema hapa, niendelee kushukuru klabu yetu kwa sababu iko karibu sana na sisi, lakini na kama ambavyo tumepewa hili jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba mchezo huu wa kesho Simba nini bana? Hivyo ni umeme ni wa Nukwe. Simba kubwa ni kuonyesha mshikamano wetu na kuendelea kushirikiana kama ambavyo ilivyo desturi yetu ya nguvu moja kuhakikisha tunapata ushindi siku ya kesho. Hivyo nishukuru sana kwa maandalizi yenu, lakini niwashukuru pia kwa mshikamano na niwatakie kila laheri. Kesho tuendelee kujitokeza kwa wingi wetu kwa matawi yote kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya vizuri na tunaendelea kupata pointi 3 kwa siku ya kesho. Asante sana.
Kwanza mimi kama mwenyekiti wa kanda nawakaribisha wote kwa sababu nyie wote ni vijana wangu.
Tumepokea hiyo.
Karibuni sana Simba Burudani. Pia nashukuru kwa mara ya kwanza ndio nimefika hapa leo. Karibuni wageni wote ambao mmetoka Dar es Salaam, naona wakina Tobias, wakina Chiko. Karibuni sana Arusha. Tupo kwenye mechi muhimu sana kwa ajili ya mechi ya kesho. Kesho ni mechi yetu muhimu sana ambayo tunaihitaji sana mechi ya kesho kuliko hata mechi ambazo zimeshapita. Kwa hiyo naomba kwa umoja wenu, kwa umoja wetu wote wana Simba, viongozi wa Simba wametuamini sana kutoka Dar es Salaam, wametuamini sana kwamba Arusha ni sehemu ya kupatia pointi muhimu siku ya kesho. Kwa hiyo nawaomba sana jamani, tujitokeze kwa wingi, tuje kwa wingi wetu na kwa umoja wetu. Kila mtu aliye na silaha yake ya kuhakikisha tunataka ushindi kesho aje nayo uwanjani. Simba! Simba! Asanteni sana.
Nikiangalia meza kuu hapa naona wanaume tupu, yaani kama vile Simba haina wadada. Dada mwenye muwani njoka ya. Sasa meza kuu ipendeze, unajiweka tu hapo. Njoo dada mwingine mwenye miwani.
Mtu akiangalia meza kuu ya Simba anasema ile kweli Simba Sports ina mchanganyiko. Sasa tumekaa wenyewe tu hapa kama tunaenda kwa nini kuchimba madini hapo sasa maridadi. Kwa niaba ya viongozi wa Simba kanda kaskazini, viongozi wa Simba mkoa wa Arusha na viongozi wa Simba wa matawi yote ya Arusha na viongozi wa Simba ambao tuko hapa, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum. Ndugu zangu wana Simba wa Arusha na wana Simba wa kanda ya kaskazini, nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa kukubali na kupokea mchezo wetu dhidi ya KMC siku ya kesho. Kukubali kwa maana mwitikio umekuwa ni mkubwa sana baada ya kutangaza ya kwamba mechi yetu na KMC itakuwa ni Arusha, mwitikio, shangwe imekuwa ni kubwa sana. Ingekuwa ni watu wengine wenye nongwa nongwa za kichawi wangesema mechi yenyewe ya mwisho huko ya kutafuta mshindi wa pili ndo wanatuletea sisi. Kwa nini wasingetuletea mechi za kupigania ubingwa? Lakini ninyi mkasema madhali ni mechi inayomhusu mnyama Simba Sports Club, sisi tuko tayari kuipambania. Kwa hili niseme asanteni sana wana Arusha, asanteni sana wana Kaskazini. Ndugu zangu, ninayo furaha ya kufika hapa katika tawi la mpira burudani, Simba Burudani. Limekuwa ni moja kati ya matawi yenye nguvu sana hapa mkoani Arusha na Tanzania kwa ujumla. Hivi sasa huwezi kutamka Simba Burudani alafu mtu asijue hilo tawi linatoka wapi. Mmefanya kazi kubwa ya kulitangaza tawi lenu, mmefanya kazi kubwa ya kulibrandi tawi lenu, mmefanya kazi kubwa ya kulipa hadhi na heshima tawi lenu. Na hivi ndivyo tunavyotaka matawi ya Simba yawe matawi yenye nguvu, yawe matawi yenye mvuto, yawe matawi yenye thamani, yawe matawi bora nchini Tanzania. Lakini hii imekuwa ni tabia na sifa ya matawi ya Arusha nzima. Matawi ya Arusha ni miongoni mwa matawi maarufu sana ukitoa matawi ya Dar es Salaam. Hii leo ukitamka Terminal Arusha, watu wanafahamu ukubwa na nguvu ya tawi hilo. Ukitamka Simba duniani, watu wanafahamu ya kwamba hilo ni tawi kutoka Arusha. Ukitamka Arusha Raha, watu wanafahamu Simba Raha, watu wanafahamu ya kwamba hilo ni tawi kutoka Arusha. Lakini ukisema tawi la wekundu wa kwa Mrombo, wanajua hilo ni tawi la Arusha. Hii ni kazi kubwa ambayo mmeifanya kuyatangaza na kuyabrandi matawi yenu. Na nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi wa matawi yote hayo, lakini kuwapongeza viongozi wa kanda na viongozi wa Simba mkoa wa Arusha. Ndugu zanguni, ajenda yetu ni moja tu. Tumekuja hapa Arusha kwa jambo moja tu la mechi yetu ya ligi kuu ya NBC dhidi ya KMC. Mchezo ni kesho tarehe 25 katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid kuanzia saa 10 kamili jioni. Mechi hii ni mechi muhimu mno katika maisha yetu ya Simba Sports Club. Ni mechi nzito mno katika maisha yetu ya mpira ndani ya Simba Sports Club. Ni mechi ambayo tunapaswa kufanya vizuri mno katika mchezo huo. Ni mechi ambayo hatutakiwi kufanya kosa hata moja katika mchezo huo. Ni mechi ambayo Tunatakiwa kupata ushindi, tena ushindi mkubwa, ili tujihakikishie na tujiwekee mazingira mazuri ya Simba kwenda ligi ya mabingwa msimu ujao. Kutokana na umuhimu na unyeti wa mechi hii, ndiyo maana tukaamua kuileta Arusha, tukiamini ya kwamba Arusha ndiyo watu pekee wasiofanya makosa katika mambo yao. Na tukiwapelekea hii mechi, tukiwapelekea Simba, watakwenda kuisimamia ipasavyo, watakwenda kuipigania ipasavyo, na hatimaye Simba twende tukapate ushindi katika mchezo huo. Ndiyo maana Simba Sports Club iko hapa Arusha. Simba Sports Club inacheza mchezo kesho, na wasimamizi wakuu wa mchezo huo ni ninyi wana Simba wa Arusha. Imani yangu na imani yetu, na huo ndio usahihi wenyewe, ya kwamba mtaifanya kazi hii kwa 100% na Simba ataondoka na alama tatu siku ya kesho inshallah. Zipo kazi nyingi za kufanya kuhakikisha mnyama anapata ushindi siku ya kesho. Viongozi wenu wa Simba kanda, viongozi wenu wa Simba mkoa na viongozi wenu kutoka matawi mbalimbali, tangu juzi hawalali, wanapambana kuhakikisha kwamba mnyama anapata matokeo katika mchezo wa kesho. Na ninyi mashabiki mnapaswa kuwaunga mkono na kutimiza wajibu wenu, na wajibu wenu ni mdogo tu, ama wajibu wenu ni mmoja tu. Kwanza kuiombea dua, lakini pili na muhimu kabisa ni kila mwana Simba wa Arusha, kila mwana Simba wa Kaskazini, kesho tarehe 25 kuja uwanja wa Sheikh Amri Abeid kuja kuishangilia Simba yake. Huo ndio wajibu wa kila mwana Simba, hiyo ndiyo kazi ya kila mwana Simba, hiko ndicho kitu kila mwana Simba wa Arusha anapaswa kufanya kwa siku ya kesho, kuja uwanjani, kuja kuiona Simba yake, kuja kuishangilia Simba yake. Karibu mama, tumefurahi kukuona. Kwa hiyo ndugu zangu wana Arusha, hii sio mechi ya kawaida kawaida hata kidogo. Ni mechi ambayo mnyama anapigania kwenda ligi ya mabingwa msimu ujao. Kuna mtu yeyote hapa anataka Simba akashiriki kombe la shirikisho msimu ujao? Kama tunakubaliana ya kwamba sio hadhi yetu kushiriki kombe la shirikisho, basi tunapaswa kuifanya kazi yetu kwa 100%, na kazi yetu ni kwenda uwanjani siku ya kesho. Tumebakiwa na michezo miwili, dhidi ya KMC, dhidi ya JKT Tanzania. Lakini mchezo ambao utatupa mwanga, utatupa dira ya kwenda ligi ya mabingwa msimu ujao ni mchezo huu dhidi ya KMC. Kwa hiyo hatupaswi kufanya makosa yeyote yale katika mchezo huo. Tunapaswa kuwa na uhakika wa mambo yetu kwa zaidi ya 100%. Heshima yetu ni kubwa Afrika hii, hadhi yetu ni kubwa Afrika hii, na thamani yetu ni kubwa Afrika hii, na timu kubwa inapaswa kushiriki mashindano makubwa katika bara husika. Mashindano makubwa Afrika ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Huko ndiko ambapo tunawekeza nguvu, tunawekeza muda, tunawekeza fedha mnyama kwenda kushiriki katika mashindano hayo. Ili kuipata nafasi hiyo ni lazima tushinde mchezo wa kesho, tena tushinde kikatili, tushinde vibaya vibaya, mnyama aende ligi ya mabingwa msimu ujao. Na hili linawezekana sana kwa Simba Sports Club Arusha, tukaamua kusimama kidete na timu yetu Hatuwezi kuzuiliwa na KMC. Ndugu zanguni wana Simba burudani, nirudie kwa kusisitiza tena, kila mwana Simba ambaye atanunua tiketi yake na kuja uwanjani atambue ya kwamba anatoa mchango wake na yeye wa kuipeleka Simba ligi ya mabingwa msimu ujao. Tunahitaji kushiriki Champions League kwa sababu hayo ndiyo mashindano makubwa na ndiyo mashindano yenye points nyingi. Manake ukishiriki mashindano hayo unajikusanyia alama nyingi, na ukikusanya alama nyingi unapanda viwango zaidi. Kwa sasa sisi ni timu ya 5 kwa ubora barani Afrika. Kama tukishiriki ligi ya mabingwa tuna nafasi ya kuongeza alama zetu, hivyo kusogea kutoka nafasi ya 5 kwenda juu zaidi. Ukishiriki kombe la shirikisho unapata points chache. Sasa kwa nini utumie muda mwingi kukusanya alama chache, na kwa nini usitumie muda huo huo kukusanya alama nyingi ambazo zinapatikana katika mashindano ya Champions League? Ndugu zanguni wana Simba burudani na wana Simba kwa ujumla, baada ya kuzungumza hayo, kila mmoja hivi sasa aweke nia na mipango ya kwamba anatakiwa kwenda uwanjani siku ya kesho. Tiketi zimeanza kuuzwa tangu jana na kuna uwezekano mkubwa kesho kukawa na msongamano mkubwa kwenye kununua tiketi. Tenga muda wako hii leo, nenda kanunue tiketi yako, kesho ufanye kazi ya kwenda uwanjani. Yaani kazi inakuwa ni moja tu, kutoka Makumira kwenda zako uwanjani. Na kuwarahisishia kazi zaidi wanasimba wa Simba burudani, mtu anayeuza tiketi yuko hapa hapa, tumekuja naye. Kwa hiyo kwa anayehitaji tiketi aingie tawini achukue tiketi yake, tukutane Sheikh Amri Abeid siku ya kesho. Tiketi ni shilingi 10,000, 15,000 na shilingi 30,000. Huna sababu ya kufunga safari kutoka Makumira kwenda mpaka mjini Sheikh Amri Abeid kwenda kununua tiketi alafu ukarudi hapa. Ufunge safari kutoka hapa uende mpaka TTCL ukanunua tiketi kisha urudi hapa. Nunua tiketi yako hapa hapa, tumekurahisishia zoezi. Baada hapo unajiandaa na mechi ya kesho Sheikh Amri Abeid kuanzia saa 10 kamili jioni. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, tuzungumze kidogo kuhusiana na mwenendo wa timu yetu. Kwa siku za hivi karibuni hatujakuwa na mwenendo mzuri sana wa kuvutia, na hiyo sio Simba tunayoitaka na wala sio Simba tuliyoizoea. Lakini lazima tukubali ya kwamba hilo ni jambo la kawaida mno kwenye maisha ya kila siku na jambo la kawaida mno kwenye maisha ya mpira wa miguu. Ukweli mchungu ni kwamba hatuwezi kuwa mabingwa kila siku. Kuna wakati utakuwa bingwa na kuna wakati utakosa ubingwa kutokana na kiwango cha upinzani ambacho mnakutana nacho kwenye ligi. Tumekuwa mabingwa kwa takriban miaka 4 mfululizo. Baada ya hapo timu yetu ikashuka. Ziko sababu nyingi za timu kushuka. Kuna wachezaji kuchoka, kuna wachezaji kupungua viwango, kuna wale ambao mnawaleta wanashindwa kukopa na mazingira na hatimaye timu inashuka kutoka katika ubora wake na kushuka chini kidogo. Ndio sababu ambazo zikapelekea Simba Sports Club kwa kipindi cha misimu mitatu mtawalia mnyama tukakosa ubingwa. Lakini hilo lisiwahuzunishe wala kuwasikitisha ndugu zangu. Mnyama anarejea kwenye ubora wake muda si mrefu.
Na sio mbali sana mnyama kurejea katika ufalme wake. Tunapambana tumalize msimu huu. Baada ya hapo tunarejea katika meza yetu na kuanza kuangalia tumedondoka wapi, tumekosea wapi, turekebishe wapi, mnyama asimame tena kwenye ufalme wake. Hapa sasa ninapozungumza nanyi ndugu zangu, viongozi wetu wa juu wa Simba Sports Club wapo katika mipango thabiti, wapo katika mipango mikakati ya maana kuhakikisha kwamba Simba Sports Club tunatoka hapa tulipokwama tunasogea juu zaidi. Na eneo ambalo tunakwenda kulifanyia kazi kwa ubora wa hali ya juu ni eneo la usajili. Hili ndilo eneo ambalo tumewekeza fedha nyingi safari hii, lakini kama haitoshi tumewekeza nguvu kubwa na muda mwingi kuhakikisha kwamba tunafanya usajili mzuri, tunafanya usajili wa viwango ili kumtoa mnyama kwenye mkwamo huu na kurejea katika ufalme wake. Hivyo ndugu zangu wana Simba wa Arusha, ndugu zangu wana Simba burudani, kuanzia msimu ujao tegemeeni mabadiliko makubwa sana ndani ya timu yenu. Kazi inayofanyika hivi sasa ni kazi kubwa ya kuboresha timu, ya kutengeneza timu, ni kazi kubwa ya kusajili wachezaji bora ambao watakuja kuisaidia Simba Sports Club kufanya vizuri katika misimu ijayo ya kimashindano. Kwa hiyo tuache msimu huu uishe, lakini kuanzia msimu ujao furaha, burudani na heshima ya mnyama itarejea tena. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kutusikiliza, asanteni sana kwa kuja. Kilichobaki kwetu ni kimoja tu, kuendelea kununua tiketi tarehe 25, kwa maana ya kesho mnyama tunakutana wote, Sheikh Amri Abeid tunakwenda kumpelekea moto KMC. Asanteni sana.